Hatujawahi kumuhitaji Bernard Morrison hata siku moja. Hatujawahi kutamka na wala hakuwa kwenye mapendekezo ya kocha. Ila kama unavyofahamu Tanzania sisi ni moja ya timu kubwa. Wakiona kwamba hayuko kwenye timu mbili zile, pengine timu ya tatu ambayo anaweza kuwepo ni Singida. Pengine ndio maana wakawa wanataja, lakini hatujawahi kufikiri, hatujawahi kuzungumza naye na wala hakuwa kwenye mpango wa kuwepo kwenye timu yetu. Kila timu inaweza kuwa na approach yoyote ambayo inataka kuitumia. Kuagana kunaweza kuwa kwenye mitandao, lakini kuagana kunaweza mkaagania ofisini na kukafanyika utaratibu mwingine. Kwa hiyo sio lazima kila timu ifuate utaratibu ule ambao mnasema lazima tuandike kwenye mitandao. Kwa hiyo sisi tumetumia utaratibu tofauti wa kuagana na wachezaji wetu na wameondoka vizuri wachezaji ambao wameondoka. Kwenye kimataifa the minimum tunataka tuhakikishe tunaingia kwenye makundi. Lakini kwenye ligi kuu tunataka tufuate, hatuende hatua moja zaidi ya tuliofika sasa hivi. Minimum lazima tuwe kwenye top 3. That's a minimum. Hiyo ni hatua ya chini zaidi. Lakini tunataka tuhakikishe kwamba tuko kwenye nafasi bora zaidi katika msimu ujao. Waangalie, watajichuja wenyewe. Watajichuja wenyewe na sisi tutachukua nafasi yetu. Niulize tarehe 10 tutakapokuwa tumemuondoa mtu mmoja kule Tanga. Lengo letu sasa ni kwenda Tanga kuanza kuwapunguza.
Ndio, kwenda kuwapunguza moja moja.
Tunaanza kupunguza moja moja tutakapokutana Tanga. Ni kama nilivyosema, itategemea na malengo ya timu. Malengo ya mwaka jana ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaingia kwenye top 4. Tumefanikiwa kuingia kwenye top 4. Hatua tunayokwenda sasa hivi ni hatua ngumu zaidi. Hatua ya kwanza kuhakikisha kwamba tunalinda nafasi yetu. Lakini hatua ya pili tunaenda kucheza kimataifa ambapo tunataka tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo lazima uhakikishe una squad ambayo inakwenda kushindana kimataifa. Kwa hiyo ndiyo hatua ambayo tumeifanya na ndio maana tumeweka squad ambayo ime involve watu wanaenda kufanya vizuri zaidi kimataifa. Sisi tumefurahishwa sana na kama ambavyo nimesema mwanzo, nawashukuru sana wana Singida. Hii inamaanisha kwamba watu wa Singida wanaikubali timu yao na maingizo ambayo wameyaona nafikiri wameridhika nayo. Kwa hiyo kuanzia sasa hakuna kurudi nyuma. Naamini kila mechi tutakuta uwanja umejaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa support wachezaji wao. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tuna support kubwa sana kwa watu wa Singida. Hii ni timu yao na naamini inaenda kufanya vizuri sana katika mashindano mbalimbali.